Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea kutoka Law Guards Advocates. Tunapoongelea kuhusiana na kesi ambayo imetokea ya Yusuf Manji kuweza kuachiwa na mahakama ya Kisutu, ni jambo ambalo lipo kisheria. Sheria zinatuongoza kwenye hili jambo. Kwanza kabisa tuna Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inampa mamlaka Mkurugenzi Mkuu wa mashtaka kuweza kuendesha mashtaka yake kwa mujibu wa ibara ya 59B kifungu 2 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaweza akaendesha mashtaka yoyote nchini, anafanya yeye mwenyewe au kwa kupitia watu wake, lakini atazingatia maslahi ya umma, atazingatia kutenda haki, lakini pia kutokiuka utaratibu wa sheria. Na kwa kutumia mamlaka hayo, ana mamlaka kwa mujibu wa kifungu cha 91 kifungu dogo cha kwanza cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ya sheria za Tanzania kama ilivyorejea mwaka 2002. Ana uwezo wa kumshtaki mtu yoyote, lakini pia ana uwezo wa kuondoa shauri mahakamani pale ambapo ataona inafaa. Na kuondoa kwake huko shauri mahakamani, anaweza kaondoa wakati wowote, mwanzoni au hata kabla ya hukumu. At any stage anaweza kaondoa shtaka mahakamani. Lakini akiondoa shtaka mahakamani, anatakiwa tu kusema kwamba hana nia ya kuendelea na shtaka hilo, na akishaondoa hilo shtaka mahakamani, huyo mtu aliyeondolewa haimaanishi kwamba hawezi kukamatwa tena kwenye shtaka hilo. Kwa hiyo haimzuii kumkamata tena kwenye shtaka hilo. Kwa hiyo anachokifanya ni kwa mujibu wa sheria ambayo nimesema sura namba sheria ya makosa ya jinai sura namba 20 ya sheria ya Tanzania kifungu cha 91 kifungu dogo cha kwanza kinampa mamlaka na anatimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Sheria inaelekeza kwamba endapo huyo mtu ataachiwa, kama ana dhamana basi dhamana itafutwa, kama yuko magerezani basi ataachiwa, na kama endapo anashtaka lolote basi ataachiwa muda huo huo. Lakini nimesisitiza hapo awali kwamba hicho kifungu hakitamzuia mwendesha mashtaka siku nyingine akipata ushahidi kumkamata huyo mtu kwa kosa lile lile, na hahitaji kupata kibali cha mahakama ili aweze kumfutia mtu mashtaka. Na sheria ndio inampa mamlaka hayo, lakini misingi yake ipo kwenye katiba. Ibara 59B inasema kwamba atazingatia kutenda haki, atazingatia maslahi ya umma, lakini pia atazingatia utaratibu usikiukwe kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda niseme tu kwamba mahakama kama mahakama inaendeshwa na watu ambao wanaendesha mahakama. Hakimu anasikiliza pande zote mbili, anamsikiliza mwendesha mashtaka, anasikiliza upande wa utetezi. Kwa hiyo mwendesha mashtaka ndo mtu ambaye ana wajibu wa kuendesha shtaka lake kwa vile ambavyo ushahidi ambao atakuwa nao. Kwa mamlaka hayo ya kuendesha shtaka lake, ana pia uwezo wa kuliondoa shtaka lake. Mahakama haiwezi ikaingilia kati kwa mtu ambaye anaendesha shtaka lake. Mahakama kwa mfumo wetu wa kimahakama, mahakama inasimama katikati. Kwa hiyo kwa mamlaka aliyokuwa nayo, ukiwa na kosa la uhujumu uchumi, mahakama inaendesha shauri lake, inaangalia upelelezi, upelelezi ukikamilika ndio watu wanaanza kusikiza hilo shauri. Kwa hiyo hatujakuwa na sheria ambayo inaonyesha ukomo kwenye mashtaka ya uhujumu uchumi kwamba upelelezi ukamilike ndani ya muda fulani, tofauti na makosa mengine ambayo upelelezi lazima ukamilike ndani ya siku 60 kwa mujibu wa kifungu namba 225 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20. Kwa hiyo mwendesha mashtaka anakuwa na mamlaka makubwa sana chini ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, lakini pia chini ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anatimiza wajibu wake kikatiba. Kwa hiyo mahakama haiwezi kaingilia kwa wakati wowote ule. Na kama amekuja mahakamani muda mrefu, kama kuna jambo lolote anaona yeye ameonewa, kuna mamlaka nyingine, kuna sehemu nyingine za kwenda kulalamika, ikiwemo kufungua kesi ya madai au kufanya jambo lolote lile ambalo anaona yeye inafaa.